Mpaka sasa tumeona kwamba hamjaitisha presi kuonyesha baadhi ya wachezaji, kwa mfano Alikiba, na watu wana shauku kubwa katika hilo. Labda wengine wanajiuliza huenda sio kweli, wengine wanasema kweli.
Sasa sio kweli vipi sasa wakati mchezaji amesajiliwa na jina lake tayari tumeshalipeleka TFF
Aha.
katika yeye. Kwa hiyo ni mchezaji wetu, Alikiba ni mchezaji wetu, na sasa hivi ninavyokuambia yupo Tanga na anaendelea mazoezi na anacheza.
Sawa sawa, labda mkataba wake ni wa miaka mingapi ndani ya Coastal Union?
Mkataba wake ni siri yeye na klabu. Kwa hiyo unajua unapozungumza masuala ya mkataba unakuwa unaingilia vitu vya ndani kabisa, lakini elewa tu kwamba Alikiba ni mchezaji halali wa Coastal Union na tumetangaza hivyo, na sidhani kama kuna sababu yoyote ya kusema uongo, kwa sababu Alikiba ni mchezaji kama wachezaji wengine.
Labda hata ungetujuza kidogo, labda gharama anayolipwa labda Alikiba ukilinganisha na wachezaji,
Na yote hayo yeye mwenyewe au meneja wake ndo anaweza kaya, kwa sababu unajua brother, yani unapozungumza mkataba wa mtu, malipo ya mtu, Watanzania huwa tunakosea sana. Huwa tunakosea sana kwa sababu utaona mtu anataja mshahara wa mtu, mtu anataja transfer fee ya mtu, mtu anataja shilingi ya mtu. Inatakiwa yeye mwenyewe mtu ndio azungumzie au meneja wake. Kwa hiyo mimi naomba tu yani ionekane kwamba Alikiba ni mchezaji wetu halali na ataitumikia Coastal Union katika msimu unaokuja.
na labda tutarajie kumuona kwenye mchezo wenu ujao ambao mtaanza hiyo tarehe 22.
Mchezo wote atacheza. Mchezo wote atacheza kwa mujibu wa utaratibu wa kocha mwenyewe, kwa sababu yeye ni mshambuliaji. Kwa hiyo kocha mwenyewe ataona kwamba formation yangu labda mbele watakaa watu watatu, kwa hiyo atajua kama Alikiba atampanga au hampangi. Kama mbele watakaa watu wawili, atajua atafanyaje. Kama mbele atakaa mtu mmoja, vyovyote. Kwa hiyo yeye mwenyewe kocha ndio mwenye maamuzi ya kusema fulani na fulani na fulani atacheza, kutokana na utashi wake na kutokana na kujituma kwenye mazoezi, kwa sababu unajua kikosi cha kwanza cha kocha kinapangwa kutoka mazoezini. Sasa kujituma kwake Alikiba au mchezaji mwingine yoyote kuanzia ngazi ya goalkeeper mpaka mshambuliaji wa mwisho ni kutokana na yani ni faida yake ni kuwepo katika kikosi cha kwanza.
Alikiba ni mchezaji mzuri, tumebahatika kumuona kwenye michezo mbalimbali, lakini hofu yetu na hofu ya Watanzania pengine ni fitness yake, kwamba huenda ikawa bado haijawa imara kihivyo. Unadhani anaweza akapangwa kwenye michezo kama mtakapomkabili mnyama Simba, bingwa mtetezi, ama Dar es Salaam Young Africa?
Kwa sababu wanaocheza katika hizo mechi za Simba na Yanga ni binadamu na Alikiba ni binadamu, na sidhani kama Alikiba ana show za hivi karibuni au alikuwa na, hebu niambie show ya mwisho ya Alikiba ilikuwa ni mwezi gani tangu alipooa?
Hapana, hakuna.
Unaona? Kwa hiyo yeye mwenyewe ameamua sasa hivi anataka kucheza soka na ameamua kweli anataka kucheza soka na ametuahidi atacheza.
Yeah.
Sasa ndio narudia kule kule, fitness yake itaonekana mazoezini, kwa sababu mazoezini watu wanakimbia, mazoezini watu wana stretch, mazoezini watu wanacheza mechi za kujigawa nusu huku nusu huku, mazoezini watu wana sehemu ya finishing, mazoezini watu wanapima uzito. Kwa hiyo vyote hivyo vinaangaliwa na ataangaliwa kwamba je, uzito wake labda umeongezeka badala ya kupungua, au labda akikimbia labda hakimbii vya kutosha, au labda akistretch anaonekana hafiki mwisho. Kocha mwenyewe ndo ataamua. Mimi sio kocha wala sijawahi kucheza mpira. Mimi kazi yangu ni kupiga mdomo tu.
Labda swali la mwisho, labda tumeshuhudia watu wakubwa wenye majina makubwa na ni wachezaji, kwa mfano kama kina Cristiano Ronaldo walivyoweza kuleta manufaa, mfano Juventus baada ya kusajiliwa, ama Neymar alivyoenda PSG, alivyosajiliwa, alivyoleta manufaa makubwa. Je, mna mikakati gani katika kuhakikisha Alikiba anainufaisha Coastal Union nje ya uwanja licha tu ndani ya uwanja?
Sisi mawazo yetu au maoni yetu kwa wapenzi wa soka Tanzania, wasubiri matokeo ya Alikiba, kwa sababu Alikiba hajawahi kucheza katika ngazi ya ligi kuu, ni profession, hajawahi kucheza.
Ndio.
Hii ndio mara yake ya kwanza tangu amezaliwa anacheza Ya kawaida kama labda ameshiriki daraja la kwanza au daraja la pili, lakini ngazi ya ligi kuu hajawahi kucheza, na wengi mpaka sasa hawaamini kama kweli Alikiba anaweza. Kwa hiyo mimi ninachoomba sasa wakae wasubiri, halafu waone, kwa sababu soka ni mchezo wa wazi.
Ndio.
Soka haichezi tu mbali, unajua. Soka ni mchezo wa wazi kabisa. Kwa hiyo watu wataona na wenyewe watajaji. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Alikiba atafanya makubwa, atafanya hivi, atafanya hivi, alafu ikawa tofauti, alafu nitaonekana muongo. Na ili nisionekane muongo, mimi naomba watu wasubiri matokeo.
Okay, labda ndani ya klabu mmemwandalia jezi namba ngapi, labda hilo watu kidogo wafahamu.
Kwa maana ipi?
Tunajua yeye ni mshambuliaji na kuna jezi mfano labda anaweza akacheza namba 11, anavaa namba 15.
Yeye anafanya namba 15.
Ni pendekezo lake au la klabu?
Ni mazungumzo baina yake na klabu. Kwa hiyo huenda labda klabu ndio imemwambia au yeye mwenyewe ndio ameiomba klabu. Klabu zetu sisi hazina limit kwamba jezi fulani lazima ziwe na fulani, kwa sababu tambua kwamba huu ni usajili mpya. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana mandate kwamba anamiliki jezi yake, mali yake.
Asante sana kiongozi Hafidhi.